Je, ramli ni haramu? Na kama ni haramu, inakuwaje iwe haramu ikiwa lengo la ramli ni kupata kujua chanzo cha tatizo? Na tunaambiwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopata maradhi yaliyotokana na kurogwa, alipata wahai unaomuonesha kwamba bwana, maradhi yako yalitokana na nywele zako kufanyiwa jambo kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo tumekushushia sura hizi ili uweze kuondoa hayo mafundo ambayo yalipelekea maradhi yako. Mimi nakwenda kwa mganga, mganga ananieleza bwana, chanzo cha tatizo lako ni nyayo yako ilichukuliwa mchanga ikachanganywa na hiki, kwa tunatibu kwa kutumia hivi ili maradhi hayo yatokane. Uharamu unatokana wapi hapo?
Uharamu wa ramli ni kudai kwao kujua mambo yasiyojulikana. Wala ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua yaliyojificha isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Illa Allah. Mwenyezi Mungu.
Sasa wao kudai kwamba wanajua kesho yako, wanajua lililotokea mahala ambako hawakushuhudia, hiyo ndio uharamu wenyewe. Wamedai elimu ambayo hawako nayo, na huo ni uongo ambao unatengenezwa na nani? Na sheitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man ata arrafa, arrafa ay alladhi yad'i ma'rifati ilmi al-ghaib, yule anayedai kujua elimu ya ghaib, au kahina au kuhani anayetibia na kuondosha uchawi, anayedai kutibia na kuondosha uchawi, yeye anatibia na kuondosha uchawi kwa uchawi.
Sawa. Uchawi.
Huyu kuhani anatibia uchawi kwa kuondosha kwa uchawi.
Uchawi.
Mtume sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yuflihu sahir haithu ata, popote mchawi hawezi kufaulu, hawezi kufanikiwa.
Sawa.
Haiwezekani huyu ambao Allah akampinga kufanikiwa, yeye ndiye akutibia uchawi. Sahiri, Allah anasema wala yuflihu sahir haithu ata.
Kidafa.
Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anasema wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur.
Ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Okay.
Hawamwelimishi
Wale majini wale mashetani.
hawa mashayatini wawili yeyote uchawi isipokuwa humwambia sisi ni fitna. Ikiwa uchawi ni fitna, ikiwa uchawi ni fitna na fala takfuru, na ni kufuru, haiwezi kawa ni njia sahihi ya wewe kujitibia.
Fitna.
Na lau ingelikuwa kwenda kwa makuhani inafaa na ina manufaa, angelienda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hoja hii hii, kwa nini Mtume hakwenda kwa makuhani na ile hali walikuwepo? Kwa nini hakutafuta wachawi waje wamtoe uchawi ambao alifanyiwa na ile hali walikuwepo? La shaka inaonyesha kwamba haifai, na kutokufaa kwake tumeshushiwa tiba zilizokuwa sahihi za kisheria. Kutibia uchawi kwa aina hizi mbili, kuna kutibia kisheria kuna kofaa, na kuna kutibia kichawi na kishirikina ambako hakufai.
Mbili. Okay.
Kutibia kisheria ni kusoma Qur'ani, ikiwemo Muawidhatain, Suratul Falaq na Suratul Nas, ikiwemo na Suratul Ikhlas, na kusoma Ayatul Kursi na aya zile za kubatilisha uchawi, ikiwemo aya iliyo katika Suratul Araf takriban aya ya 86 kama sijakosea, na zile zilizopo katika Sura Taha, Maryam na zinginezo. Hizi aya zinabatilisha uchawi.
Uchawi.
Ukizisoma na ukatumia njia sahihi kwa kujisaidia na wale wanaotibia kisheria kwa kuisoma Qur'ani wewe mwenyewe na kusomewa, uchawi unakuwa ni wenye kuharibika pale ulikokuwa umewekwa. Uwe umeuona hujauona, muda wa kuwa umetawasali kwa kusoma Qur'ani, uchawi unaharibika. Kusoma dua zilizopo katika Qur'ani na zile alizozisoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizozifundisha, na dawa ambazo zimetajwa ima katika adila mbalimbali na walizozielekeza wanawachuoni, ambazo si sumu na wala hazijachanganywa na aina ya ushirikina, zinatibu na zinaondoa ule uchawi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Lakini kujitibia uchawi kwa njia isiyoruhusiwa na isiyokuwa ya kisheria ni kule kwenda kwa makohani, kwenda kwa wapiga ramli ambao pia wao wanasaidizana na majini kwa ajili ya kuondosha ule uchawi.
Mm. Uchawi.
Kwa hiyo ndiyo njia ambayo hairuhusiwi kisheria.
Okay.
Hiyo sio njia sahihi kwenda kumtaka mtu akujulishe kile kitu ambacho wewe haukijui.
Mm. Mm.
Katika njia wanazozitumia ni njia za uongo, na uongo huo unatengenezwa na sheitani, kwa sababu kila binadamu anayo karini.
Mm.
Kila binadamu anayo nani?
Karini.
Karini. Karini ni yule ambaye anaishi nawe,
Kwa nini aishi na mimi?
anaishi kukufitini. Ukiwa ni mcha Mungu zaidi, na yeye anasarenda, anakuwa ni mcha Mungu.
Okay.
Kama aliyekuwa ameumbiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisilimu na akawa, sisi kwa vile hatujui wako katika mazingira gani na wala hatuwasiliana nao, hatuwezi kujua wako katika mazingira ya kumcha Allah au ya kufanya nini, ya kumwacha Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mwasi.
Lakini wewe kadiri utakavyokuwa umemcha Allah ndio utamwathiri, ndivyo anaweza akawa ni mcha Mungu. Ukighafilika na yeye anakughafilisha zaidi na unakuwa ni mtu mwovu zaidi.
Okay.
Wale ndio ambao wanawasiliana na wale mashayatini walioko kwa waganga.
Mm.
Unatoka hapo unaenda kwa mganga aliyoko katika mji ambao wewe hujawahi kuufika na yeye hakufahamu, lakini ukifika pale anakupa taarifa zako zote.
Mm. Mm.
Anazipata wapi? Anazipata kwa huyu jamaa ambao anafuatana nawe kila siku, kwa sababu atawasiliana na yule ambao yuko kwake, kwa huyo mganga.
Mm.
Ndio maana mganga ili akutibie lazima apandishe shaitani. Kwa nini anapandisha?
Mm.
Haikuwezekana tu aongee naye kawaida.
Mm.
Ni lazima yule shaitani amvae, apate mawasiliano na huyu shaitani aliyoko karibu nyumbani kwako, anaokujua umetoka nyumbani kwako, kulikuwa na jirani yako fulani na fulani, anajua mazingira yako yote.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo atakueleza kana kwamba utajua mbona huyu kama vile ananijua na wala hajawahi kuniona.
Okay. Mm. Mm.
Kumbe taarifa
Wameshapatiwa.
umezipeleka mwenyewe kwa huyu ambao uko nayo.
Karibu. Okay.
Ndio maana shetani huyu mganga mpaka hadi aweze kukueleza vyote ni mpaka apandishe. Asipopandisha hawezi kufanya nini? Na ndio maana siku nyingine ukienda hajapatikana huyo shetani wake kupandisha, anakuambia leo kiti hayupo, njoo siku nyingine.
Usitoe tiba. Mm.
Kwa nini? Hajapata taarifa.
Okay, sasa ile hoja kwamba kama Mtume aliambiwa kwamba maradhi yako yametokana na hiki na hiki na hiki, huoni kama inawapa nguvu kuona kwamba ipo haja ya kugundua ugonjwa wa huyu ambaye amekuja kwangu ili kujua tatizo ni nini?
Sio hoja, kwa sababu hoja ni kwamba kama mtume angelikubali kwenda kutafuta njia hizi, ingekuwa ndio hoja sisi tumfuate mtume.
Mm-hmm.
Pia vile vile mtume kuletewa kitu badala, ina maana hichi hakifai. Alicholetewa mtume ndio ambacho kinafaa na hicho ndicho ambacho tunatakiwa tukitumie. Tofauti na hicho, tumeleta dalili ambazo zinatukataza kwenda kwa makuhani. Tumeleta dalili ambazo zinatukemea man ata arrafa au kahinan faqad kafara bima nuzila ala Muhammad, atakaye mwendea kuhani au mpiga ramli, huyu amekufuru vyote vilivyokuja kwa Mtume Muhammad. Kwa sababu tunayo njia sahihi na tunatakiwa tuingie katika Uislamu jumla, tusichukue katika baadhi ya vitu alafu baadhi ya vitu tunakengeuka, tunauacha Uislamu.
Aviacha. Mm.
Africa TV. Muongozo wa maisha.